Huu
Hekima ni nini? Hekima si kukaa kimya, hekima wala si kuto kuongea ili hali mambo yanaharibika, wala hekima si kuongea kwa namna ya kipole, kuongea kwa namna ya kipole kusikobadilisha chochote. Hekima si kukaa kimya, hekima si kuto kuongea ongea, bali hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu. Narudia tena, hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu. Hekima ni kufanya jambo linaloumiza ama linalofurahisha na kisha kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Wala hekima si kukaa kimya, si upole, si kuwa na sura ya kipole, si kutokuongea ongea. Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Shetani alibuni hivi mavazi haya kwa mwanamke, binti na kijana ili kumsaidia kazi shetani. Alibuni namna hizi ili kwa lengo la, kwa kusudi la kumsaidia yeye kazi shetani. Wajua ukivaa hivi unakuwa wakili mwaminifu wa shetani? Wajua ukivaa mavazi haya ya kikahaba, ya kimalaya, je, wajua ukivaa hivi unakuwa wakili mwaminifu wa shetani? Hayo haujui, ila unakurupukia tu. Haya, je, wajua ukivaa mavazi haya unajawa na ushetani? Je, wajua ukivaa mavazi ya namna hii ya kimalaya, ya kikahaba, unakuwa na namna za kishetani? Unakuwa na ushetani? Haya, je, wajua Kumbukumbu 22:5 hawakukosea kukataza? Wajua ukivaa hivi wengine wanakuona pigi, wengine wanakuona nguruwe. Je, wajua ukivaa hivi unakuwa chukizo mbele za Mungu na mbele za wanadamu? Mengi unakurupukia pasipo kujua, mengi unakurupukia pasipo kujua. Ndio maana nimesema shetani alibuni hizi namna hizi za mavazi haya kwa mwanamke, kwa binti na kwa kijana, ili kumsaidia kazi shetani, kwa kujua ama kwa kutokujua. Je, wajua ukivaa mavazi haya unakuwa mtunza hazina wa shetani kwa kumrundikia vimapepo mapepo na magonjwa magonjwa? Je, wajua asili yako haukuwa wa kuvaa hivyo kikahaba, kimalaya? Je, wajua ukivaa hivyo unakuwa muuaji? Ndio sababu mengi yanayokukuta yanakuwa ni malipo yako, maana iliandikwa, apandacho mtu ndicho atakachovuna, na wewe hayo ndiyo mavuno yako yanayokupata. Je, wajua ukivaa kikahaba, kimalaya, maamuzi mengi unayochukua yanakuwa ni yale ya kishetani na kimapepo, kwa kujua ama kwa kutokujua. Na kutokujua mara nyingi hakuepui mabaya kwenye mwili wako, kwenye maisha yako. Je, wajua au mengi unakurupukia kwa kutokujua, na kutokujua hakuepui mabaya mfululizo kwenye maisha yako na mwili wako. Ndio maana kipande kikubwa duniani pamekuwa kama kuzimu, hakuna anayepiga kelele. Mtu akijitokeza akapiga kelele anaonekana ati hana hekima, ati hana hekima. Haya, je, wajua ukivaa kikahaba na kihuni, maamuzi mengi unayochukua ni ya kishetani na kimapepo? Haujui, ila mengi unakurupukia. Ndio ujue haya, ufumbuke macho. Usiwe na macho lakini hauoni, usiwe na macho lakini hauoni. Ona haya, fumbuka haya, yatambue, yajue haya.
Je, wajua shetani anakusudia kukuharibu zaidi na kukupa kiburi, au kusema kiburi cha kusema ni kwa neema tu ya Mungu, kumbe ni ya shetani? Je, wajua hayo? Au ni ukurupukaji wa kukurupukia mambo pasipo kupima mabaya yake, pasipo kupima faida zake na hasara zake? Je, wajua kuvaa hivi, kuvaa kwa namna hizi za kishetani hivi unaonesha na kuashiria unajiuza? Je, wajua kuvaa hivi unaashiria wewe ni malaya na muhuni? Je, wajua kuvaa hivi unaonesha wewe ni cha wote na wa wote? Je, unajua je, wajua kuvaa hivi? Wajua kuvaa hivi unakuwa nusu Yezebeli na nusu shetani? Je, wajua kuvaa hivi? Je, wajua kuvaa hivi kwa namna hizi za kikahaba, za kimalaya, za kihuni? Je, wajua kuwa hivi unamkosoa Mungu na kumtukana Mungu aliyekuumba na ilihali amekukataza? Hiyo utajisomea kwa wakati wako, Timotheo wa kwanza 2:9 a na b pale. Je, wajua yeye? Je, wajua kuvaa hivi? Wajua yeye alisema katika hiyo Timotheo niliyoitaja, Timotheo 1:2 mstari wa 9 pale a na b. Je, wajua ama kutokujua hakuepui mabaya? Je, wajua kujua ama kutokujua hakuepui mabaya kwenye mwili wako na maisha yako? Wajua hilo? Hilo walijua, hilo walitambua. Wewe kujua ama kutokujua hakuepui mabaya kwenye mwili wako na maisha yako. Wayajua haya? Ama una mkurupukaji wa kukurupukia mambo pasipo kupima faida na hasara zake? Je, wajua kupuuza kutokubadilika hakuepui mabaya? Je, wajua kupuuza kutokubadilika, kutokugeuka hakuepui mabaya kwenye maisha yako? Usalama, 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 usalama ni kugeuka tu. Usalama ni kugeuka tu. Usalama ni kugeuka tu. Usalama ni kuishi kwa njia zake Kristo na kujua namna gani, namna ya kuenenda mbele zake, namna ya kuishi mbele zake, namna ya kutembea, kuenenda mbele zake. Je, wajua kuvaa hivi kimalaya, kikahaba, unakuwa unatisha mbele za wanadamu na mbele za Mungu? Wayajua hayo kwamba unakuwa kitishio, unatisha mbele za watu na mbele, yani mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Unayajua haya? Je, wajua ulikuwa hujui? Je, wajua kuvaa hivi kikahaba, kimalaya, kihuni kwa mwanamke, kwa kijana, kwa binti? Kama ulikuwa hujui, ndio uyajue haya, ndio uyajue haya. Ni ukweli kabisa, ni ukweli kabisa usiopingika, ni ukweli kabisa usiopingika. Geuka na mrudie Mungu, jua njia zake na namna za kuenenda na kuishi mbele zake. Jua namna ya kuishi na kuenenda mbele zake, namna ya kuenenda na kuishi mbele zake. Hayo uyajue, hayo uyajue, hayo uyajue. Kwa kipande kikubwa, kwa kipande kikubwa unaweza ukawa unamwakilisha shetani, unamtukuza shetani, unamfurahisha shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Unaweza ukawa ni wakili mwaminifu wa shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Na bahati nzuri ama bahati mbaya, kujua ama kutokujua hakuepui mabaya, hakuepui mabaya kwenye maisha yako na mwili wako.
kwa kujua ama kwa kutokujua. Hayo shtuka na uyatambue, fumbua macho na uyatambue, maana duniani pamekuwa kama kuzimu, hakuna anayepiga kelele. Mtu mwanadamu akapiga kelele akajitokeza kwa kusema, kwa kuongea, basi anaonekana hana hekima. Twa Mungu, hekima sio kunyamaza. Hekima sio kukaa kimya ili hali mambo yanaharibika. Hekima sio kunyamaza. Hekima si upole. Hekima si upole. Ngoja nikuoneshe hapa, nikuoneshe hapa. Hekima si upole. Hekima si kukaa kimya ili hali mambo yanaharibika. Hekima, ngoja nikupe tafasiri na maana sahihi ya hekima, ujue hekima ni nini. Hekima ni nini? Hekima si kukaa kimya. Hekima wala si kuto kuongea ili hali mambo yanaharibika. Wala hekima si kuongea kwa namna ya kipole, kuongea kwa namna ya kipole kusikobadilisha chochote. Ngoja nikupe maana na tafasiri sahihi ya hekima. Hekima si kukaa kimya. Hekima si kuto kuongea ongea, bali hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu. Narudia tena, hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu. Maana ya pili ya hekima, hekima ni kufanya jambo linaloumiza ama linalofurahisha na kisha kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Hiyo ndiyo maana sahihi ya hekima. Wala hekima si kukaa kimya, si upole, si upole, si kuwa na sura ya kipole, si kutokuongea ongea, si kuongea hekima si kuongea maneno ya kipole ili hali mambo yanaharibika, ili hali mambo yanaharibika. Kwa hiyo shtuka na uyajue haya, usije ukawa ni mtu unayeishi kwa namna ya kumtukuza na kumfurahisha shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Ndio niliyokutajia haya, uyajue haya, uyajue haya. Fumbua macho na uyajue, fumbua macho na uyajue, na ujue namna ya kuenenda na kuishi mbele zake Mungu. Fungua macho na ujue namna ya kuenenda na kuishi mbele zake, na kuishi mbele zake. Kitakachokufanya usijue namna, ukawa na macho na ukashindwa kuona, kitakachokufanya usione ili hali una macho, ni kutokuwa na maombi ya kuomba mwenyewe siku zote. Ni kutokuwa na maombi ya kuomba mwenyewe siku zote, walau saa moja ama zaidi. Hapo kwa mengi sana, kwa mengi sana hautajua, kwa mengi sana utahisi ni mambo mageni, utahisi ni imani ngeni, kwa kutokujua kwamba kuomba kila siku walau zaidi ya saa moja ama saa moja kutakufanya ukawa na macho, ukawa na maana sahihi ya mambo, ukatazama mambo sahihi namna yanavyoenenda, ukatazama kwa usahihi kwa namna iliyotakiwa. Nimalize kwa andiko hili, Timotheo wa kwanza 2:9 A na B pale. Chukua hili, pengine litakusaidia. Chukua hili, pengine litakusaidia, litakusaidia. Anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Si ongee na wanawake tu, naongea na jinsia zote, naongea na watu wa aina zote, kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo na adabu nzuri. Naishia tu hapa, A na B. Vazi la kukusitiri ni lipi? Ni lipi? Ni lipi? Wala kuvaa linalokubana ni refu, linalokubana ni refu, halikusitiri.
Linalokuonesha maungo ya mwili wako ni refu, halikusitiri. Linalokusitiri ni lipi? Moja, liwe refu. Mbili, lisikubane. Tatu, lisiangaze. Nne, lisioneshe viungo vya mwili wako, mara maziwa nje. Kwa hiyo tambua hayo na uyajue hayo, usiwe chanzo na sababu cha kuyafanya dunia ikawa kama kuzimu, kwa kujua ama kwa kutokujua. Tambua, jiulize, tambua, jiulize ulivyo, unavyoishi maisha yako, uvaaji wako, unenaji wako, badiliko lako. Je, anayetukuzwa ni Mungu au ni shetani? Jiulize, chukua hatua hii. Jiulize, chukua hatua hii. Jiulize maisha yako, mwenendo wako, tabia zako, anayetukuzwa ni Mungu au ni shetani? Kama ni shetani, chukua hatua moja ya kubadilika na kumgeukia Mungu na kurudi mbele zake. Chukua hayo, yatakusaidia. Chukua hayo, yatakusaidia. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Anaheri sana mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa, atakayesemwa vibaya, atakayesingiziwa, atakayeuawa kwa ajili ya Injili na jina la Bwana, naam apate kupumzika baada ya taabu yake. Bwana yu karibu kuja, na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Mawasiliano, namba zangu ni 06 25 25 69 68. Neema Kristo iwe pamoja nawe katika maamuzi sahihi. Amen.